Haleluya! Mama Kanisa siku hii ya leo anaadhimisha sikukuu ya Kristo Mfalme. Ndio Jumapili ya mwisho ya mwaka. Nafasi ya pekee kutafakari katika mwaka mzima, tumeishije imani yetu? Tumeishije imani yetu katika Kristo? Ndio maana salamu yetu ya kwanza tunapomalizia mwaka huu ni tusimame imara katika imani. Tunapomaliza mwaka huu na tunapoelekea kwenye mwaka mpya wa kanisa, tunapoelekea kwenye jubilei ya miaka 2025 ya kanisa, Mama Kanisa katika sikukuu ya Kristo Mfalme anatualika tusimame imara katika imani. Haleluya. La pili, siku hii ya leo ni siku ya vijana ulimwenguni. Baba Mtakatifu ameona ni vema amalizie mwaka na vijana. Vijana mshangilie Kristo. Kama Kristo alivyoingia Yerusalemu akashangiliwa kwa shangwe na vijana, leo hii Kristo Mfalme ambaye ndiye Alfa na Omega anashangiliwa na vijana. Makofi na vigelegele. Baba Mtakatifu ana imani na vijana na anajua kabisa kwamba uhai wa kanisa la leo na la kesho, na hasa tunapoelekea kwenye jubilei ya miaka 2025, uhai wa kanisa uko mikononi mwa vijana. Ni lazima vijana tusimame imara katika imani, na namna pekee ya kusimama katika imani ni kumpokea Mungu Roho Mtakatifu, ni kuongozwa na Mungu Roho Mtakatifu. Kumbe kazi ya vijana ni kujenga ufalme wa Mungu, kuulinda ufalme wa Mungu, lakini zaidi sana kuishi ufalme wa Mungu, ufalme wa haki, amani na upendo. Akamkazia macho. Tunamshangilia Kristo mtawala wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunataka baada ya kumaliza mwaka huu, tunapoanza mwaka mpya, atawale. Katika sala ya Baba yetu tunasali, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Tunataka ufalme huu wa Kristo ufike katika mioyo yetu, ufike katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia yetu na jimbo letu, lakini kwa namna ya pekee katika dunia yetu na dunia yote nzima. Tunataka Bwana wetu Yesu Kristo atawale, ayaongoze mawazo na maneno yetu na matendo yetu, yadhihirishe kweli na yafanyike kadiri ya mapenzi ya Mungu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa haki, amani na umoja. Leo hii ndugu zangu, tunahitaji kweli Kristo atawale katika maisha yetu. Tangu mwanzo binadamu ameshindwa kutawala. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema, na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke. Katika sura mstari wa 28 anawapa mamlaka kutiisha nchi. Na Adamu kuonekana kwamba kabisa na uwezo huo, Adamu anavipa vitu majina. Katika maandiko matakatifu, mtu kumpa jina maana yake uko chini yake, uko chini yake. Lakini Adamu kama tunavyosoma katika sura ile ya 3 alishindwa kwa sababu ya kutotii na kwa sababu ya kiburi. Akaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, akaenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, na kwa namna hiyo adhabu ilimfuata. Kifo kikaingia katika maisha ya binadamu. Kila mara tunapotenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, daima tunapata hasara. Katika historia ya wana wa Israeli, falme mbalimbali zilitawala, mfalme Daudi, mfalme Selemani, lakini falme zote hizo ziliishia katika kwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Zilistawi sana. Mfalme Daudi aliunganisha Israeli nzima. Mfalme Selemani kwa hekima zake aliongoza vizuri sana, lakini hatima yake alimuasi Mwenyezi Mungu. Kwa namna hiyo wana wa Israeli walikuwa wanamhitaji mfalme, mfalme atakayewaongoza, mfalme atakayewaunganisha na kuhakikisha haki inatendeka kati ya wana wa Israeli kadiri ya maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hizi falme hizi ambazo zilipita katika historia ya wana wa Israeli ilikuwa ni utabiri wa ufalme unaokuja, ufalme wa Kristo, ufalme wa amani, haki na upendo. Ndugu zangu, leo tunamshangilia Bwana Yesu Kristo mfalme, lakini lazima tujiulize, Bwana Yesu Kristo mfalme ameingia namna gani katika ufalme wake na utukufu ambao tunausikia katika somo la kwanza, lakini vile vile na katika somo la Injili. Yesu anakiri kabisa kwamba mimi ni mfalme na unaongea kwa sababu mimi ni mfalme. Kristo ameingia katika ufalme wake na katika utukufu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Na kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, sio kwamba tu amekuwa ndio njia, ukweli na uzima, lakini vitu vyote vimetiishwa chini yake. Vyote Baba yake amempatia, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 mstari wa 27. Vitu vyote vimekabidhiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, vimewekwa chini ya Bwana wetu Yesu Kristo, vimetiishwa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Vyote viko chini yake. Afya zetu, uhai wetu, udhaifu wetu, mali zetu, kazi zetu, misiba yetu, magonjwa yetu, hata shetani na wafuasi wake, vyote vimetiishwa chini ya Kristo. Haleluya! Ndiyo maana Kristo katika ule mstari wa 28 anawaalika, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na nini? Na mizigo, maana mimi nitawapumzisha. Vimetiishwa chini ya Kristo. Tutaweza kuvitiisha vitu vyote chini ya Kristo tukiwa pamoja na Kristo, ndani ya Kristo na pamoja na Kristo. Na si Kristo mwingine, ni Yesu wa Ekaristi Takatifu. Haleluya! Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 mstari 58. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tunashirikishwa ukuhani wa Kristo, tunashirikishwa ufalme wa Kristo. Kwa mateso, kifo na ufufuko wake ametukomboa kutoka katika dhambi. Na kwa kuipokea Ekaristi Takatifu tunashirikishwa ukuhani wake, ufalme wake, kama somo la pili linavyotuelezea. Nimesema hulka ya ufalme huu wa Kristo ni ufalme wa haki, amani na upendo na umoja. Ukiangalia dunia yetu hivi sasa, familia zetu, jumuiya zetu, nchi mbalimbali katika hali ya vita na mafarakano, chuki, wivu, hasira, ugomvi, ukatili wa kila aina wa kijinsia, na hasa ukatili wa watoto, wajane na kina mama vimetamalaki. Nakumbuka yule mama yule ambaye alikuwa na uchu sana wa nyama, alikuwa anakata finyanga na zihesabu ziko ngapi. Mtoto wake ametoka shuleni, njaa imemuuma, akachukua finyango ngapi? Tatu, akala. Yule mama amerudi akahesabu kuta finyango tatu zimefanyaje? Zimepungua. Akamwita yule mtoto kumnusa hivi, ananukia nyama. Yule mama kitu alichokifanya nini? Alimshikisha kaa la moto ndani ya mikono yake. Mtoto wako namshikisha kaa la moto, anaungua, na mtoto akabaki na vidonda kama vya Yesu. Ukatili, ukatili dhidi ya watoto, lakini ukatili vile vile dhidi ya watoto yatima na wajane. Wangapi wanadhulumiwa? Mirathi ikitoka watu wanakodolea macho kama panya, wanasahau kabisa watoto, wanasahau kabisa wajane. Upendo umepungua, chuki, fitina na mafarakano umepungua, vimeingia katika maisha yetu. Kumbe ni jukumu letu sisi kuanza kujenga ufalme wa Kristo katika kwanza katika mioyo yetu, katika mioyo yetu, na kwa namna pekee kwenu ninyi vijana, kuwa na Kristo ndani ya moyo wako.
Na si Yesu mwingine, ni Yesu Ekaristi Takatifu. Kuipokea Ekaristi Takatifu na kuiishi Ekaristi Takatifu, chimbuko na kilele cha upendo wa Mungu. Vijana wengi hawakomuniki, hawasali kwenye jumuiya, hawaendi. Mko wapi vijana? Kazi yetu sisi kama wana wa ufalme wa Mungu ni kujenga ufalme wa amani, upendo, haki na umoja. Lakini zaidi sana upendo. Upendo ni kila kitu. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 13 mstari wa 13 anasema imani, matumaini na mapendo. Lililo kubwa zaidi ni nini? Ni upendo. Akamkazia macho akampenda. Ni wajibu wetu kwa chimbuko la upendo. Leo mtampokea Mungu Roho Mtakatifu. Kati ya matunda makubwa ya Roho Mtakatifu ni upendo. Upendo. Upendo huvumilia yote, upendo hustahimili yote. Nasema imani itaisha, matumaini yataisha, lakini upendo utadumu milele, kwa sababu upendo ndiyo Mungu mwenyewe. Wajibu wa vijana ni kuulinda, kuujenga na kuustawisha huu ufalme wa Mungu. Ninyi ndio kanisa la leo na la kesho, na imani yetu Katoliki iko mikononi mwenu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tujenge ufalme wa Mungu pamoja na Kristo mfalme kwa kuzingatia matendo ya haki, upendo na kujenga umoja kama watoto wa Mungu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo. Tunajikabidhi kwa mama yetu Mama Bikira Maria, ndiyo msimamizi wa jimbo letu, atuombee kwa Kristo mfalme ili tuwe waaminifu kwa Kristo mwanaye na katika kufanya ufalme wa Mungu ufike kuanzia katika mioyo yetu, katika jumuiya zetu, parokia zetu, jimbo letu na dunia nzima kwa ujumla, ili haki, amani na upendo viweze kutawala. Kila mmoja wetu awe chimbuko la upendo. Ukitaka kuone kama nyumbani wanakupenda, unaporudi nyumbani watoto wanakimbilia kama wewe ni baba wa familia. Lakini kama hawakupendi, wanasema amekuja watoto wanakimbia kama panya. Manake wewe ni kero katika familia. Lakini wazazi pengine wanaona ni shida. Mmeshafunga shule saa hizi. Wazazi umekuwa ni kero kwao. Sisi shule itafunguliwa lini huyu aondoka, utaondoka. Maanake wewe ni kero katika familia. Wapendwa, tunapoadhimisha sikukuu hii ya Kristo Mfalme na tunaposali Kristo atawale katika mioyo yetu, tunasali upendo huu utawale katika mioyo yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye tulipewa wakati wa ubatizo na kwa njia ya sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya madaraka. Viongozi wa dini tuwahimize waumini wetu kwenda kupiga kura. Wote ambao wamejiandikisha wakapige nini? Wakapige kura. Lakini tupige kura kwa amani. Usiende kupiga kura sema nalinda kura. Piga kura, nenda wapi? Nyumbani. Sisi Wakatoliki tuongoze katika kupiga kura zetu kwa amani na utulivu kabisa. Na tuliombee taifa letu la Tanzania liendelee kubaki katika hali ya umoja, upendo na mshikamano. Tuepuke kabisa wale ambao wana kauli za kutuchonganisha na pengine tuanze kuchukiana sisi wenyewe wa Tanzania. Hatuwezi kuwaruhusu. Tutawatambua kwa maneno na matendo yao.